One is for all the hardworking people, a Kenyan people, a who feels it knows it. We are feeling from a little and a girl. A who feels it knows it. Sometimes we feel like letting go. A who feels it knows it. Noma tena sana. Robin Mago mwenyewe in here, all the hardworking people out there. Wadau na wadau dates kama kawaida, mnajua every Thursday we give you an awesome episode. Hustle yako ni gani? Uko wapi? Uko mtaa gani? Mazee unataka tu come through. Niliwaambia tunaanza na Waiyaki Way. Hii mtaa ni ngori tena sana, watu wako mbogi iko, watu wanapiga hustle yao safi tena sana. Na leo tuko kwa Mama Eddah aka The Kitchen. Hii base inaitwa The Kitchen. Ukisikia tu The Kitchen unajua Keroma, na mnajua mimi napenda Keroma. Kudimbua. Kudimbua ni hobby. Sasa tuko hapa kwa Mama Eddah, tumemwalk through na tumempata kama kawaida, anaendelea na biz yake fiti. Hapa tuko na sukuma, anapiga sukuma zake moja mbili tatu. Mama Eddah, wayase, mama uko aje?
Niko poa sana kabisa.
Uko fiti tena sana? Hustle inaendeleaje?
Hustle inaendelea kama kawaida.
Naona uko fiti. Keroma, unajua mimi ni mtu wa kukula. Sasa siwezi kosa kuficha ka restaurant mahali. Keroma ni muhimu tena sana. Naona mboga sukuma sukuma zimeanza kunini. So naona business The Kitchen. Hebu tuambie a little background about you, Mama Eddah. Umegrow wapi? Umegrow mtaa gani? How many years you are? Na hii business umekuwa for how long?
Okay, mimi naitwa Mama Eddah.
Aha.
Nimegrow mtaa wa Kangemi.
Ah, Kangemi massive, eh?
Yeah. Nimezaliwa huko, nimelelewa huko, nimegrowia huko, nimesomea huko.
Aha. Yeah. Umesoma mpaka wapi mama? Na umechop hadi which level of school?
In fact, nimefika form 4, lakini vile mambo ya kuandikwa hustle imekuwa ngumu, tukaona tuingie kwa hii hustle ya.
Wow. Nini ya? Ushaiandikwa na mtu kwa life yako?
By the way, mimi sijaiandikwa.
Hujaiandikwa? Okay, ulianzaje history? And kwanza tuanze, ulitaka kuanzia wapi? Unajua tukigrow up, ulitaka kukua nini ukigrow up?
By then nikigrow up nilitaka kuwa daktari,
Eish.
lakini nilisoma na mashida kwa maana wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunisomesha.
Aha. Aha. True that.
Yeah. So nikasoma nikafika form 4, do za kwenda college zikakosekana. So wakati zilikosekana, nikaona nijiingize kwa business.
We mwenyewe tu ulikaa hivi ukafikiria wacha nianze business.
By the way, hii business kuna uncle wangu mmoja nilimuongelesha. Kumuongelesha alinipatia ngiri 4. Ngiri 4. Unasikia ngiri
4,000 Kenya shillings ndio ulianza nayo.
4,000.
Eish.
Sasa unaona hiyo 4,000 vile nilifanya? Nilianza hii hustle ya kubuy nguo Eastleigh. Tuseme socks, shati, bra na panti za ndani.
Eish.
Nilienda Eastleigh nikanunua socks na bra na panti kidogo kidogo.
Aha. Yes. Aha.
Nilianzia kuna posta office, kuna moja ilikuanga Kangemi. Yaani ilikuwa office zao.
Yes.
So nilikuwa napeleka hapo ndani. Saa zingine wananilipa cash, saa zingine nawawachia na deni. Alafu kuna posta ingine ilikuanga hapa hivi, hapa Kabete. Hiyo ilifungangwa, by the way zilifungwa, sasa zilishafungangwa. Hapo pia nilikuwa napeleka na wawachia na madeni, alafu mwisho wa mwezi naendea do.
Aha.
Nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo. Kumaliza kuendelea hivyo, siku moja nikapita sokoni Kangemi. Kuna mama marafiki zangu nilikuwa nawapelekea pia, walikuwa na vibanda za kuuza nguo za mtumba. Sasa katika hiyo hali nikaambia wamadhi, ningependa kudo hii job yenu, mtu ufanyaje? Sasa ndio wakanielezea vile wakaniambia, wewe fanya hivi, tafuta ngiri 7.
7,000 ngiri saba. Hiyo time ilikuwa.
Hiyo wakati bell hazikuwa expert.
Ulikuwa na miaka ngapi hiyo time?
Hiyo wakati nilikuwa, tuseme nilikuwa nimefikisha 25.
Hey, 25.
Nilikuwa 25 years. Okay, nikaingia soko sasa. Hao mama wakanipeleka soko nini Gikomba.
Kwa sababu kwani ulikuwa na do wewe?
Wakanionyesha. Sasa unajua sasa nimesave save.
Ulikuwa umesave, ulikuwa ulitoa wapi hiyo thao saba?
Dhao 7 sasa ni kwa hii naenda post office napeleka zile, unaona nilianza na ngiri 4.
Oh. Aha.
Hii ngiri 4 nimebuy mapanti tuseme dozen kama 2.
Ah. So ni savings zako zilikuanzishia hii business sasa.
Kabisa.
Ukaingia sasa kwa market, ukawa mother akakupeleka na Riang, ukaanza biashara yako.
Nikaanza biashara.
Kuendelea tu hapo kwa soko Kangemi nikapatana na mzae fulani hivi, akaniingiza box. Nikishaingizwa box.
Sasa ukakuwa sasa bibi ya mtu, ukakuwa mtu wa mtu.
Si ndio hivyo? Si ndio? Akaniingiza box, nikaingia box yake.
Yes.
Kuingia box yake, sasa tukaendelea hivyo. Mtu mzuri, si mtu mbaya, mtu mpoa.
Mtu poa. Mko naye hadi wa leo.
Hadi wa leo, hadi dakika hii.
Ndio hiyo sasa. Familia ndio hiyo muhimu.
Si ndio?
Ndio hiyo.
Hadi dakika hii.
Yes I.
Sasa kazi ikaendelea ikipanda. Nikakuwa sapo kwa soko. In fact kwa soko ilibidi kuna mzee alikuwa na shida fulani kwa ile kibanda nilikuwa natumia na nauzia. So huyo mzee katika ile shida yake alikuwa nayo, alikuwa na mtoto mgonjwa na alikuwa anataka doo ya kutibu huyu mtoi wake. Sasa akanishow hii kibanda yangu nauza, unaonaje?
Nauza.
Nikamwambia si idea mbaya, na unauza doo ngapi? Akaniambia niko na shida, niko na bili ya hospitali na nataka 60K. Sasa unaona hapo sasa ndio mzae naye aliingilili aka come through.
Ah, mzae aka come through hapo.
Sasa kati na 60K.
Ukachukua hiyo kibanda na 60K. We.
So saa hii niko na kibanda kwa soko Kangemi.
We. Hey.
But siitumii, nilikodisha mtu mwingine na mimi nikatoka nje.
Aha. Sasa ukatoka kwanza, tumetoka huko biashara ya nguo, umemaliza, umechukua kibanda, umeuzauza.
Yeah.
Sasa ukaachia msee mwingine.
Nikaachia msee mwingine wananipatia.
Ukaenda wapi?
Sasa ndio nilikuja hapa penye unaniona.
Hapa The Kitchen.
Hapa
So in The Kitchen weka how many years?
hii The Kitchen sijakaa sana, but pale mbele ndio nimekaa sana kwa nguo.
Pale kwa nguo. Actually, by the way, Mama Eddah kuna place nyingine ya nguo.
Nguo za mtumba ndio ile biashara imenishikilia sana.
Aha. Nini ilikuinspire hii story? Unajua, cause ya experience yako yenye umenipatia mostly ilikuwa nguo za mtumba, but story ya The Kitchen ni nini ilifanya uanze kuuza food?
Okay, sasa The Kitchen imekuja wakati huu wa corona. Wakati huu wa corona nguo zimerudi chini, watu wanunui nguo.
Yaani unataka kuniambia, ngoja kidogo, unataka kuniambia busy si tunavaa nguo bado?
Munavaa nguo lakini sasa watu wanaangalia ni nguo watavaa ama ni chakula watabai. Wako na nguo zingine already kwa mwili.
Ama niko na swali, ama ni ile ngori ya zile nguo zenye zilikuwa zinaingia? Unajua kuna time market ilistopisha nguo kuingia kwanza juu ya COVID.
By the way, na mizigo zikakuwa
Mizigo zikakuwa expensive, nguo zikaacha kuingia, ama hiyo ndio ilileta ngori?
By the way, hiyo nililete ngori sana, even though hata kama ililete ngori sana.
Aha. Tuliacha kununua nguo.
Corona pia.
Mama Eddah anasema tuliacha kununua nguo.
Corona pia.
Wewe wewe wewe.
Mliacha mkafocus kwa food.
Keroma important.
Keroma, sasa ndio nikaona wacha niingiane na hawa watu, niwapee keroma sasa wakule.
Noma. Ndio hiyo sasa.
Si ndio?
So uka decide hii ni which 2020 actually, unajua nini?
Okay, hii by the way, hii ni project ya 2020. Hii sasa hii The Kitchen.
Wow. Hii The Kitchen vile imeshika hivi.
In 2020.
Aha. So ukaanza sasa kupika nini nini.
Nikaanza sasa kupika.
Na biz ya kupika, ukicompare biz ya kupika na ya food, gani inashikia gani?
Ya kupika na food ya kuuza ama food
Unaweza compare hii hapa ya kupika, hii business ya kupika na sasa ya kuuza manguo, gani saizi na hii COVID imeshika sana?
ya okay, na hii COVID vyenye imeshika, hii ya food iko juu. Iko juu kabisa. Kwa sababu nakuta sasa unaona even though mi food ile napika ni ya mahasula.
Kweli?
Sipiki food ile ati utapata nauza tiso tatu so
Ngoja, food ya mahasla ni gani? Unapika nini na unauzaje?
food ya mahasula sasa napika ugali managu, ugali sukuma kama hii sukuma yenye natengeneza hapa.
Haya, ugali managu hivi tuseme ni how much?
Sasa ugali managu nawauzia 80 bob.
Eish.
Nikiweka kanyama nawauzia so.
Hiyo iko sawa.
Si ndio?
Ah, hiyo ni fiti tena sana.
Yeah.
So tunaweza
Alafu kamchele pia kuna kamchele ka 80, kuna kamchele ka 70.
mchele nyama.
Mchele nyama sasa ni soup.
Ah, mchele nyama ni so.
Yeah.
Wadau, itabidi mumekam hapa The Kitchen iko hapa Tosha Waiyaki Way. Hapa petrol station inaitwa Tosha Mtunguyas. Tunakaa hapo ukiwa na somo, ukiwa na 80 bob, umekula keroma yako safi. Mama Eddah. So saizi hii ni lunch time. Unajua saizi ni gedha lunch time.
Sasa hii ni lunch time, kuna yenye tulikuwa tumepika, tunaona ikipunguka, sasa tumeona tutengeneze ingine kai ready ndio tuongezee.
So food huisha. By the time utoke hapa jioni food huisha.
Food wa imeisha kabisa, kabisa. Yeah.
So umesema COVID at least imeboost food ya keroma, hata kama ya manguo imeenda chini, keroma nayo imekuwa juu.
Yeah. Inakuwa juu kiasi.
So saizi uendagi kuchukua mabales huko nini nini? How often do you go to the market kuchukua manguo?
Kusema ukweli, nakaa karibu miezi 2 ndio niende bell nyingine.
Miezi mbili?
Miezi 2 ndio niwe nimekusanya hiyo pesa ya bell sasa. Kwa sababu hii bell tulikuwa tunainunua 16. Sasa hivi vile tunaongea bell imefika 28K.
Hey.
Bell ile tunachukua na 16.
Ngoja, mlikuwa mnachukua na 16K, saizi ni 28K.
28K. Na hiyo unajua ni 2019.
Ah.
Vile zili Vile zilifungiliwa kukuja, zikakosa kuja, wakati zilikuja zilikuja na bei ya juu.
We.
Bei ya juu kabisa.
Na saizi uko na shops ngapi za manguo?
Kusema ukweli, niko na shop mbili za manguo.
Ile ya Kangemi yenye uko?
Kuna hiyo, alafu kuna hii kwa hapa.
Kuna hii hapa.
Yeah.
So hizo mbili na hizi ndio zina feed familia yako.
Ndio zinafit familia yangu, even though mzae yuko, ana do the best by the way.
Na of course mzae, of course ako. Ukweli.
Yeah.
Very important.
Anani support. Siwezi sema ati oh, hiyo siwezi ongea.
Hey, hey, we ushaomoka. Unajua ukiwa na mzae anakusupport ushaomoka.
Siwezi sema ati aje.
Si ndio? But ni poa, unajua mwanamke pia akiwa na biashara yake anafanya nini nini, iko safi tena sana. Ndio unasikizaga WaksTikiTaka pale kwenye radio number 1, unasikizaga WaksTikiTaka. Unajua the first time nilikuja hapa mliniita hapa. So nyinyi usikizaga WaksTikiTaka.
Kabisa. Kabisa.
Challenges gani upata kwenye hizi business zako zote, both the kitchen na pale ukiuza manguo, ni challenges gani wewe upata?
Okay, kusema ukweli challenges ni mingi. Saa zingine unaona saa kama vyenye COVID imekuja, kuna vile nguo customer atakuja umwambie ni soo 2. Na hiyo nguo ukiangalia tu kabisa inastahili hiyo soo 2. Lakini sasa customer kwa sababu ya vile hali iko na kulingana na pia mimi mwenyewe vile hali yangu iko, labda nimekaa siku mzima sijaona customer amenitembelea, alafu huyo amekuja na ako na ile do, but ile do anataka kunipatia ni less ya hiyo soo 2 nataka.
Yes. Kama mi kuna bag nimeona hapo ya kirasta, kuna kiondo nimeona hapo ya kirasta, bado tuna negotiate na Mama Eddah, but hatuwezi kosana. Hiyo bag naenda nayo, Mama Eddah lazima akule na pia mi lazima ni prosper kwa hii life, au sio? Challenge nyingine mna get?
Challenge ni hiyo. Challenge nyingine kusema ukweli, kama hii wakati wa 2020 Kanjo ndio wametuelewa kidogo, hatujawaona, hawajakam. Lakini saa hii kama saa hii vile unaniona saa hii venye niko hapa, ni KRA sasa ndio wameingia, wamezoom in.
We
Kama saa hii niko na maandishi nimeandikiwa hapa, nimeambiwa natakana 10K nilipe na nilipe soon. As soon as possible.
10,000. Hiyo ni per month ama tu ni saizi?
Ni paia, I think ni paia, sijaenda huko bado, but I think ni paia. Hiyo sasa ni license.
So kuna tax number 1, kuna license number 2.
Na sasa unaona hizi ni duka ngapi? Ni duka tatu.
Hizo ni duka tatu. Na kanjo mnapelekana nao aje?
Kanjo nao inakuanga ile ya kukimbizana. Unajua ile ya kukimbizana? Wakikaa hata ugali kama iko hapa hivi, labda uhepe uache hiyo ugali ufunge mlango.
Wadau ni kugua huku nje, siku rahisi vile mnafikiria.
Ni kubaya. Ufunge mlango kwanza, hiyo maji yako ya ugali utakuta imeshikana, yani imechemka mpaka imeshikana, imekuwa na cover juu, imekuwa na blanketi juu.
Imekuwa uji sasa.
Ndio uanze sasa kutoa, ndio sasa uendelee.
Challenge nyingine.
Challenge nyingine ni customers. Kama customer anaweza kuja, umempatia food vizuri, amekula, hajasema kama halipi.
Ngoja kidogo. Yaani nikuje hapa Mama Eddah nikule food na ni naweza kosa kulipa?
Yeah. Sasa unajua tunadili sana na jua kali.
Ngoja, kwani mtu ata vitu za free aje?
Sasa jua kali unajua anakuanga amefikiria kuna customer atakuja amfanyie job, alafu ndiye akuje alipe. So yeye kuja kula anakuja ki-expect, anangoja job.
Eish.
Anangoja job ikuje. Sasa zingine sasa hiyo jioni ikifika, ukienda kumwitisha doa anakuambia, madhi, leo sijauza. Wacha nikulipe kesho.
Na kesho anaweza kosa kulipa matalipa.
Kesho kuna wale wanalipa, but kesho kuna yule atakwambia, madhe, jana nilishinda hivyo na hata leo sijui. Anakosa kulipa. So hiyo pesa inaweza kaa na huyu mtu kama siku 3 ama 2. Unaona hiyo stock imerudi chini.
Hiyo ni dent.
Hiyo sasa ni stock imerudi chini.
Yeah. Dent kwa
Yeah. So hiyo ndio challenge kubwa tunapata pia.
kuna challenge nyingine?
Challenge nyingine ni wasichana wa kazi.
Wasichana wa kazi, unajua mimi najuanga kwa manyumba za watu wasichana wa kazi. Hadi hapa kuna ngori.
Hadi hapa siku hizi tunajua sasa wale professional wale ungekuja uchukue uandike na do mob, sasa hii kwa sababu ya corona iwezekani. Sasa inabidi uchukue hawa wa pesa kidogo ya chini kidogo. Sasa hawa wa chini kidogo vile umewachukua, kuna vile wanaweza pata kibarua ingine huko nje ya do mingi. Hiyo siku unajua mtu haingii job.
Ni kweli.
Umeng'ete unangoja mtu akuje kazi, hakuji.
We? Inabidi una step up wewe mwenyewe.
Kabisa. Kabisa, ndio kwa sababu unaniona mpaka kata mboga mimi mwenyewe siku hizi.
Mama Eddah anakata mboga na biashara ni yake.
Mimi nishakuwa expert.
Ushakuwa expert sasa.
Nimekata mboga, napika ugali. Saa zingine hata unanipata na sahani na saa napelekea mtu huko Na ni life.
Na si ni life. Na si ni life.
Na inaendelea na inasonga.
Ndio hiyo sasa. Alafu what's the most thing passion, naweza sema passion about your job, like ni nini yani you look forward to every day? Unajua kuna ile kitu yenye inakumotivate maze, ukiamka hivi unasema hii ndio passion yangu kwa hii job.
Yeah. Hii job yangu naipenda kwa sababu kama saa hii vile najiita Mama Eddah hivi na niko na mzee, ndio mzee wangu.
Hey, wazi.
But kwa hii job yangu naweza kuambia nimenunua ka farm, niko na farm yangu mi mwenyewe.
Ehe. Ah, Mama Eddah, we.
Eh?
Yaani hii biz imekuweka hivyo vizuri mpaka unaweza buy kitu yako unasema hii ni yangu.
Hii yenye unasema tu hii ni yangu. Yenye hata nikisaini nikipatwa na shida naweza enda niseme siitishi mzee, niseme niende nisimamie hivi niseme hii nauza.
Eh.
Inisortie hiyo problem niko nayo.
Eh, Mama Eddah, sijui tuhamie hii mtaani ni.
Ndio kwa sababu, ndio kwa maana sasa hii kazi mimi siwezi iwacha hata kama inatoa kidogo.
Ukweli.
Hiyo kidogo inanisaidia, ina save na inanisaidia.
Una save.
Kwa sasa hiyo kidogo nikipata, hata kama ni kidogo vile, nitasave kidogo kidogo. Unajua huwezi save mingi yote pamoja ufanyie kitu. Unaweka kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo, alafu baadaye unafanyia kitu.
Ehe. Na umesema umekuwa hii biz for how many years?
Hii business nimeikaa 20 what? 204, tuseme kutoka 204, okay.
2004.
2004, to what? 204,
Hadi saa hizi.
20, bado 204. Yes, kutoka 204.
Sikia sasa wadau, ambia mayouths kitu moja mbili pale nje. Unajua mayouths wamekaa mtaani, wana need motivation mazee. Unajua sasa we ni mama sasa. Hebu bonga na mayouths kidogo pale nje, waambie moja mbili kuhusu story ya business, wasi give up kwa business and everything. Ongea na mayouths ukiangalia ile kamera mama.
Mayouth ningependa kuambia msitake kazi ile inalete do kwa haraka. Do ukipata kazi ile inalete do kidogo kidogo, hiyo kidogo kidogo ndio hujaza kibaba. Manake ukisema umepata job mahali na unaona haileti kitu, unaacha, una skip mahali pengine. Unajua utakuanga tu una skip.
Kweli.
Kazi yako utakuanga tu wewe ni kangaroo. Saa yote tu unaruka ruka tu.
Kangaroo naruka ruka. Ndio hiyo.
So ni better ushikilie mahali hata kama pesa ni kidogo, jifunze kusave. Kula 10 weka 10. Na hiyo utaendelea.
True that. Wadau, umesikia kutoka kwa Mama Eddah, kula 10, weka 10 and patience. Always trust the process. Tumekuwa hapa The Kitchen, ile time umepitia hapa tu Waiyaki Way, unashukia Tosha petrol station, unakaa kwa Mama Eddah, The Kitchen hapo next to Pap Empire. Unadimbwa mtungu ya au sio? Imekuwa ital tena sana. Tupatane next Thursday hapa tu kwenye QT Mtaani. Follow me on Instagram @an_QT, pale kwenye Facebook ni QT Lady Josh, kwenye Twitter ni @AQTEE, na hiyo QT inaandika kama Q-TEE. Hadi next time, wadau na wadau dates. We out, we out baby, we out. Tumemaliza.